Yamesema mengi leo, lakini leo tunahitimisha maonyesho yetu ambayo yamefanyika kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo la kwanza kabisa napenda niwapongeze sana wenzetu wa NACTVET pamoja na wadau wengine wote, na hasa ATE, TPSF na washiriki wote, vyuo vyote ambavyo vimeshiriki maonyesho haya kwa kutufanyia maonyesho mazuri sana na yaliyofana sana, na ambayo kwa takwimu ambayo tumezipata mahudhurio yalikuwa mazuri sana. Hongereni sana wenzetu wa NACTVET. Hili ni tukio langu sasa la pili, ukiacha siku ya ufunguzi la lililopangwa na NACTVET. Tulifanya jingine pale Kilimanjaro Hotel. Kama mwendo ni huu, NACTVET itakuwa na mafanikio makubwa sana mbele ya safari. Mmetupa matumaini makubwa sana, msituangushe. Naomba kuwashukuru sana washiriki wote ambao mmeshiriki katika maonyesho haya kwa muda wote, kwa uvumilivu na kutoa maelezo mazuri kwa wote waliokuja kushiriki hapa. Nashukuru sana mwenyekiti, umeeleza baada ya kuona kwamba tulikuwa na Makisatu maonyesho makubwa hapa wala mwezi haujapita, na sasa hivi tuna mengine hapa na yote yameenda kwa ufanisi, lakini vile vile tunaogopa fatigue. Kwa hiyo tutakaa, tutashirikiana pamoja, tujipange, tufanyeje, ama tuyatawanye katika kalenda katika nyakati tofauti, au tuyaunganishe. Nadhani hayo yote ni masuala ya kukaa pamoja na kuzungumza. Kwa mimi ningependa ni mambo yote ambayo yameshazungumzwa hapa. Nitazungumza tu swala kubwa ambalo rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuelekeza, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Hotuba yake wakati anahutubia Bunge kwa mara ya kwanza baada ya kushika dola na kuikamata nchi yetu kama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na amerudia mara kadhaa. Nadhani wakati tumefanya semina kwa wabunge tuliweka zile clip maelekezo yake kwetu. Nitasema kwa muhtasari. Kwanza tupitie sera na mitaala ili kuongeza ubora wa elimu yetu, na pili tufanye hivyo kuhakikisha kwamba elimu yetu inaleta ujuzi ili kumwandaa mhitimu yeyote kuweza kumudu mazingira yake na kuweza kumudu utandawazi, aweze kuajirika na aweze kujiajiri. Hayo ni masuala ambayo rais wetu alituelekeza kwa wizara yetu. Mengine yote ni ya kawaida, haya ndiyo makubwa yako mbele yetu, ni maelekezo ya mkuu wa nchi. Sasa namkumbuka yule mzee wa Toronto alikuwa anasema anayebisha ajifanye kama anajikuna. Basi kwenye wizara yetu hakuna anayebisha, tunataka tufanye hiyo kazi. Kwa hiyo hata tukisikia kujikuna hatujikuni, hatuwezi kujifanya kama tunataka kujikuna. Kwa maana hiyo basi hata NACTVET ina jukumu kubwa sana kwenye hilo, kwa sababu nyie ndio mnatoa ithibati. Na ndio maana yule dada ambaye anasimamia mitaala nilivyomuona nilimwambia wewe na mimi kila siku ni kufuatana, kwa sababu mitaala ya shule za msingi, shule za awali, sekondari tunazipitia kitaifa, tunaendelea kwenye elimu ya vyuo vya kati, viko vya aina nyingi, maudhui tofauti tofauti, lakini vyote lazima tutekeleze maagizo ya rais wetu ya kupitia mitaala hiyo kuongeza ubora, kuongeza ujuzi, kuhakikisha kwamba kweli wahitimu wanaajiriwa, wanaajirika. Kwa hiyo ndugu zangu wa NACTVET pamoja na wizara yetu tuna kazi kubwa sana. Vyuo ni vingi, maudhui ya aina mbalimbali, na bado tuna wajibu wa kufanya hiyo kazi ambayo rais wetu alituelekeza. Najua na elimu ya juu tuna kazi hiyo. Senate ndio inapitisha mitaala, TCU inasimamia, nako tutakwenda hivyo hivyo. Hii kazi ya kupitia mitaala ya shule za msingi, elimu ya awali, sekondari, kwa kweli inaenda vizuri sana, na nilifurahi sana wakati tulivyofanya kwanza kongamano kubwa sana pale St. Gaspar, na mwitikio ulikuwa ni mkubwa kweli kweli, mpaka ukumbi ukawa hautoshi. Walikuja maaskofu, walikuja mashehe kila mkoa, viongozi wote walikuja, sekta binafsi. Nilimwambia kwanza kamishna wa elimu asimame atoe muhtasari mfupi sana wa ni nini tumegundua baada ya kukusanya maoni zaidi 100,000 Katika upitiaji wa mitaala alivyotoa ule muhtasari, nakumbuka wengi walisema kamishna alivyoongea ametufilisi, kamishna alivyoongea ametufilisi, kwa maana kwamba kazi ya mitaala inaenda vizuri sana katika nyanja hizo. Swala la kupitia sera lilikuwa halijaanza, tumelianzisha tulivyokuja pale wizarani, na hili tunalifanya kupitia sera pamoja na uchambuzi wa kibajeti, kwa sababu sera tunayo haikutekelezwa. Ukiulizwa wanasema itakuwa na gharama kubwa. Kiasi gani? Kimya. Sasa tunapitia gharama, tunajifunza kwa wengine, tutakwenda mbele. Kwa hiyo kwa upande wetu wanaactivate, kazi ipo hapo kwenye mitaala. Hebu tuangalie ni nini tunaweza kufanya kuongeza ubora. Na mimi naogopa sana watu wanaoridhika kwenye elimu, wanaodhani tumefika. Hatujafika. Tungekuwa tumefika, kusingekuwa na malalamiko wa Kenya wanakuja kufanya kazi kwenye mahoteli yetu. Huyo mwekezaji anataka kwenda kuajiri mtu kutoka nchi ya mbali, badala ya kumwajiri mtu aliyeandaliwa hapa nyumbani. Ni nani? Gharama kumchukua mtu kutoka Kenya kuja kufanya kazi kwenye hoteli hii ni kubwa kuliko kumchukua Mgogo hapa hapa na kuajiriwa hapa. Hatujafika. Tukubali kwanza ili tuweze kujirekebisha kwenye ubora. Juzi hapa kazi ya ujenzi wa bomba kutoka Uganda, tumegundua chuo chetu cha Arusha Technical kinafundisha vizuri sana kufanya welding, kuchomea, lakini hatuna international certification. Ile ni kazi kubwa. Kukitokea madhara inabidi kwenda kwa makampuni makubwa ya insurance, hayatolipa kama aliyofanya uchomeaji hana recognition ya kimataifa. Hilo tumeligundua, kwa hiyo lazima tulifanyie kazi. Kwa hiyo napenda tukubali kwamba bado tuna kazi ya kuongeza ubora. Najua siku hizi tumezoea kusifu kwamba tuko vizuri. Mimi napenda tukubali kwamba tuna safari ndefu. Baadhi ya maeneo ambayo tutayafanya kama serikali ni kujenga staff exchange program. Watu waende huko wakaangalia wenzetu wanafanya nini, na tuombe walimu kutoka nje waje wakae huku waone kuna nini. Juzi hapa nimetoka Uingereza. Ni kazi ambayo nilikuwa naifanya muda mrefu wakati nikiwa katibu mkuu Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Kina Mpanduji tulikuwa pamoja ukiwa SIDO. Nilivyoenda DIT campus ya Mwanza, unaangalia tuna jitihada za kutengeneza bidhaa za ngozi, kweli haziendi sana, tunajaribu rudimentary hivyo hivyo, tunasonga mbele. Baada ya kuuliza sana maswali nikaambiwa bwana, Uingereza chuo kikuu cha Northampton kinafundisha the best teknolojia ya ngozi. Kwa wakati naenda kwenye kongamano la elimu ya dunia, mimi nikaomba bwana, siku moja niache kongamano, siku tunaongea tu, niende Northampton. Nikapelekwa, nimetembelea kile chuo, nilifurahi sana. Nimekuta Watanzania wawili wanasoma pale, na waliniambia wanakumbuka nilivyoenda Mwanza kwamba nendeni Northampton, kwa sababu niliambiwa Ethiopia walienda huko, India wanaenda huko, China wanaenda huko. Sisi je, tunasema tuna ng'ombe wengi, tunahesabu idadi ya ng'ombe badala ya kuhesabu idadi ya pesa mfukoni. Yaani utajiri wetu ni tuna ng'ombe wangapi. Utajiri wetu sio tunapata kiasi gani kutokana na ng'ombe hao. Bila kuongeza thamani kwenye ngozi, tutaendelea kuhesabu idadi ya ng'ombe badala ya kuhesabu tunapata kiasi gani. Kwa hiyo tumewakuta wawili wameenda Northampton. Tumekubaliana Sokoine University na DIT watapeleka. Sasa nimeona kile chuo cha Mheshimiwa Ndaki kiko hapa. Tutajenga tupeleke watu Northampton. Fedha zipo za Benki ya Dunia, ziko kupitia wizara yetu, na wale wanasoma kule kupitia hela zako katibu mkuu wetu Profesa Sedoyeka. Kwa hiyo tuendelee kutoa hizo hela waende wakasome huko. Kwa hiyo tukisema kwamba tuna teknolojia nzuri ya ngozi, hapana. Na Sokoine University yes inafundisha kilimo, lakini isipofundisha vile vile na ufugaji na teknolojia ya ngozi hatuendi popote. Na kule wanafundisha, unaweza ukasoma BA Fashion Design. Kwa kila kinachofundishwa ni ujuzi. Ukisoma BA unajifunza fashion, kiatu kinachopendeza, kina high heel, short heel, open shoes na kadhalika, vinatengenezwa, unasoma darasani. Na kile chuo cha Northampton anasema wote wanaomaliza shule wote wanaajiriwa, wote wanaajiriwa kila mwaka. Maanake ni ujuzi. Na rais wetu anachosema elimu yetu iwe ujuzi kwenye ubora. Kwa hilo tutafanya, na ningependa staff exchange na wale wenzetu wa Northampton tuwaite walimu wao waje, na najua kiongozi wao mmoja atakuja Dar es Salaam, waje walete hata wataalamu wakae kwetu kidogo wafundishe, ili watuambie jamani, mnafanya hivi, Kuna bado hatujafika. Na sisi tupeleke walimu wetu wakakae kule waangalie kazi hiyo iendelee, na tutafanya hivyo. Kazi lazima tukajifunze duniani huko. Wa China wameendelea. Ukisoma historia ya China, Deng Xiaoping cha kwanza kabisa alirudishwa tena kwenye madaraka baada ya kuwekwa ndani, cha kwanza alisema tufungue nchi, kama anavyosema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tupeleke watu wakasome. Alienda wengine, ngoja nisiseme, msome wenyewe, vitabu vipo. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kujifanya tutajua. Hata wanaita Meiji Restoration walifanyaje? Walienda kujifunza huko, wakaleta kubadilisha Japani kuendelea. Sasa sisi tunadhani tutaendelea bila kufuata njia hiyo, kujifunza kwa wenzetu. Ukisema hao wanaitwa Tiger Economies wote, India sasa hivi wana Silicon Valley yao, lakini walipeleka watu kwenda kusoma kwenye vyuo vya nje, na hivi vyetu vya ufundi vya katikati ndio tunavihitaji zaidi. Nadhani Mheshimiwa Kipanga umesema vizuri, ndio tunavihitaji zaidi, vinachukua wanafunzi wengi na tutakwenda huko. Kwa hiyo kwenye ubora, kwenye ujuzi, ili tuweze kujua tunahitaji nini, lazima tuende tukaangalie watumiaji. Kwa namna fulani, sijui kwenye Kiswahili tunasema walaji, watumiaji wa huduma zetu, kama ambavyo mnafanya tayari kwenye NACTVET, mmeshirikiana na maonyesho na ATE, Association of Tanzania's Employers, si ndio? Waajiri, chama cha waajiri Tanzania, wao wanatuambia sisi bwana, tunakosa kitu hiki, tunakosa, tunahitaji precision technology kiasi hiki, hamna Tanzania. Na tukiweza tutafute na waajiri wa nchi nyingine jirani, Congo, DRC, tuko kwenye jumuiya moja. Kwamba tuwafundishe watu wakatafute kazi huko. Tunapokuwa na shida ya ajira hapa, tuwaandae vijana wetu kupata ajira popote ambapo wanaweza kaenda. Na sehemu moja kubwa nimezungumzia kidogo ili swala la ngozi, lakini utalii. Utalii bado jamani, tukubali kabisa vyuo vyetu tunahitaji kuviimarisha zaidi katika sekta ya utalii. Ukarimu lazima, najua chuo chetu pale Dar es Salaam kimejitahidi sana, kimeenda mbali, na nilikuwa nacho wakati nikiwa katibu mkuu wa maliasili na utalii, lakini bado tunahitaji kuwekeza na kuvisogeza mbele zaidi. Vyuo vyetu vingine sitaki kuvisema sana, lakini nishatuma salamu. Na mimi sipendi kufokafoka, sipendi CHAVETA hapa Dodoma kinafundisha ukarimu. Kwa hiyo sisi tuone basi ule ukarimu. Tukiona waheshimiwa wabunge mkisema mnataka kwenda kupata chai, basi kila mtu anasema the best, utaipata wapi? Kama wasemi hivyo, basi kuna kitu hakijakaa sawa. But tunavyo vingine navyo vinafundisha hivyo hivyo. Tunafundisha useremala. Kama product hizi zinazotoka VETA si nzuri, hazitatusaidia. Hayo maagizo ya rais wetu ya kuongeza ubora na ujuzi ni mahitaji ya wazazi wa watoto wanaokuja kusoma kule. Tusikubali kupokea ada lakini hatutoe ule ujuzi unaotakiwa. Na vyuo vinavyofundisha elimu tiba nimeviona, nimefurahi sana. Viko vingi binafsi na vya serikali. Kule jicho letu litakuwa kubwa zaidi na kali zaidi. Unaweza ukakosea kuranda mbao wakati unatengeneza furniture, lakini binadamu unapomtibu makosa yake anaweza kawa ndio basi tena. Kwa hiyo unajua watu wanalalamika wakati mwingine, sijui mamlaka za serikali ni kali, tutaendelea kuwa wakali, mtatuvumilia tu. Mtatuvumilia tu. Twende vizuri, tuhakikishe kwamba mnasajili wanafunzi ambao wanaweza tukawahudumia vizuri, tukawafundisha vizuri, wakitoka pale kweli wakatoe huduma ambazo zinaendana na viwango. Sasa ili tufike huko, nilisema ile siku ya kuzindua wakati namkaribisha mgeni rasmi, kuna kitu kikubwa lazima tukifanye, na Noel Mbonde daktari nilisema tufanye tracer study. Zamani tracer study ni kuangalia mhitimu baada ya kuhitimu yuko wapi na anafanya nini. Zamani ilikuwa ni ngumu sana, kwa sababu ili kufanya ile lazima umtafute. Siku hizi mtu anaacha na namba yake ya simu. Kwa hiyo unaweza ukampigia simu, sasa hivi uko wapi? Umeajiriwa na nani? Almost all of them. Na tuanze sana na VETA kwa sababu nguvu kubwa imewekezwa. Rais wetu ameweka msukumo sana kujenga vyuo vya ufundi. Tunajenga vyuo vya ufundi, tumekwenda wilaya chungu mzima sasa hivi. Nadhani tuna VETA ngapi? 77 eh? Na bado msukumo upo mkubwa. Sio mahali pangu kusema, lakini upo mkubwa wa kuendelea kujenga. Sasa Hatuwezi kujenga VETA tu, tunahitaji kuweka walimu na samani na kila kitu, lakini tunahitaji mzazi akimpeleka mtoto VETA atoke kweli ana kitu. Na ili tuhakikishe kweli kuna kitu, tunataka tracer study. Hebu tuanze tu na kile pale Arusha kwa mfano cha hospitality kiko pale Njiro. Unafundisha watu kupika, mapishi na nini. Haya, wameshamaliza, mzazi kishatoa hela, tumeshachukua sisi hela za mzazi, amekwenda huko. Haya, wewe uko wapi sasa hivi? Umeajiriwa na hoteli gani? Tuone kweli ni asilimia ngapi wanaajiriwa kile tulichowafundisha. Hii ni very important. Na kama ameajiriwa, tuende kwa mwajiri. Unaonaje huduma zinazotolewa hapa zinakidhi viwango? Mimi wakati nikiwa katibu mkuu wa mali asili na utalii, nilienda hoteli moja Ruaha inaitwa Jabali Asilia. Wakaniambia wenyewe wana recruit watu, wana train, wanachukua certification kutoka South Africa. Na tulianza mchakato kwamba wale wadau washirikiane na vyuo vyetu ili tufikie standard wanazozihitaji. Hawa wanafunzi wakienda kwenye vyuo hivi, tunachukua hela za wazazi wao. Kwa hiyo tracer study tujipange tuifanye. Na kama nilivyosema, sitaki hata ifanywe na NACTVET kwa sababu tunapoifanya ile tunawaangaza na nyinyi NACTVET. Ni kwamba sisi tunaangalia nyie mmewezaje kusimamia. Hatuhukumiani na nyie ndio mmeanza kazi, lakini kimsingi maana yake ndio hiyo. Hatutaki ifanywe na mamlaka ya VETA kwa sababu tunaangalia VETA mnatoa huduma vipi, na lengo lake sio kukosoana wala kudhalilishana, ni kujifunza tuongeze nini. Kwa tracer study hiyo tutaifanya. Kama hatuwezi kufanya katika fani zote, tuchague fani ambazo tutaifanya. Kutumia simu walizoacha, tuwapigie simu, sampling, tutafute wataalamu wa statistics watuambie tunafanyaje iwe truly a representative of the sample of the population, a sample truly representative of the population. Tuangalie. Ukikuta kuna chuo kinafundisha watu alafu akiondoka wote hawajaajiriwa wala hawafanyi shughuli yoyote inayoendana na tunachokifundisha, tayari tuna kitu cha kufikiria. Dr. Mbone, sawa bwana. Na mimi kwa sababu ni mtaalamu kidogo haya mambo, nitapenda presentation ya namna kwenda kufanya hiyo tracer study ifanywe kwenye management, tuite na wataalamu tusikilize, tuone right questions are being asked, alafu tusonge mbele. Hilo litatusaidia pia katika jitihada ambazo wizara chini ya uongozi wa katibu wetu mkuu imefanya kutafuta mikopo. NMB Bank imekubali kutoa bilioni 200, lakini haitakuwa ni mkopo kama bodi ya mikopo, kwa sababu anahitaji aina fulani ya security. Kwa pengine itahitaji ni mfanyakazi anataka kumsomesha mtoto wake VETA, atapata kwa masharti nafuu ile mkopo ili mtoto aende akasome. Lakini tukiwa na data nzuri ya tracer study, tukajua ni kozi gani kila mtu akisoma anaajiriwa haraka, tunaweza tukaongea nayo kwamba hawa take risk, ukimpa mkopo huyu atarudisha mwenyewe. Kwa hiyo itatusaidia vile vile kupanua wigo wa kutoa mikopo. Kwa hiyo nadhani mwakani tutakapofanya hivi tunaweza tukaripoti, tutakuwa kweli. Mwalimu Nyerere alisema, na chama chetu cha Mapinduzi si ndio kinaongoza serikali bwana, kwamba tujisahihishe, na kujisahihisha sio kujidhalilisha, kwa sababu maisha ni kujifunza na kusonga mbele. Kwa hiyo lazima tuende tukaangalie elimu hii tunaitoa ikoje. Bila hivyo tutamwangusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katuagiza. Kisha maliza hivyo, maana kazi zake nyingi chungu mzima. Kwa sisi tusubiri tena nini? Kwa hilo lazima tulifanye, tusonge mbele. La mwisho ambalo ningependa niliseme, kweli haya yalikuwa ni maonyesho ya vyuo na lengo lake kubwa ilikuwa ni kuonyesha, kuvitangaza vyuo vyetu. Naona mafanikio ni makubwa, tutaongeza na bidii mwakani. Alikuwa ananiambia Mheshimiwa Makamba hapa, tangazeni hili ni tukio kubwa sana. Naambia hili mbona ni tukio kubwa sana, mlitangaze zaidi. Na wenye vyuo wanajua kwamba ni vizuri tutangaze, kwa sababu kwa kiasi fulani vyuo vingi hasa sekta binafsi ni biashara, which is perfect fine. Wanahitaji watu wavijue, wajue wanatoa elimu gani, ni kipi ni kizuri, kuwe na mashindano waweze kwenda. Lakini humo ndani tumeona ubunifu wa aina mbalimbali wanafunzi wetu wamefanya. Mimi kwa kweli nimefurahi sana. Nimefurahi sana ambavyo nimeviona humu, ambavyo vimegunduliwa na wanafunzi wanaosoma. Sehemu nyingi nimeona. Na natamani na naomba mwenyekiti, ukiweza kuwe na makala maalum fulani ianze kuainisha haya yaliyoonyeshwa humu. Sio kila Mtanzania ameyaona.
Na maana ubunifu ni ujasiri. Na ili ujiamini, ukiona mwenzako kafanya, mambo yanakwenda hivyo. Mimi kila siku najiuliza kwa nini nchi kama Kamerun wachezaji wa mpira ni wengi. Kuna mmoja alitangulia akafanya vizuri sana, wengi wakaiga. Ukiona nchi ambazo zinatoa tennis players hivyo, wakimbiaji Kenya, sijui kwa nini kwetu na sisi tunatoa Rift Valley. Samatta I'm sure anafungua milango kwenda. Diamond sababisha watu kama wale kina Mbaraka Mwinshehe. Sijui hata sijaona mtaa wa Mbaraka Mwinshehe mahali, maki hao ndio kina Shaban Robert wametuonyesha njia huko mbele. Kwa hiyo tunapoona wanafunzi wamebuni, tukatangaza ule ubunifu, tutawatia ujasiri na wengine kufanya hivyo na vyuo kuwa support. Sasa tunachohitaji kufanya ni kuelezea ubunifu unapofanyika, yule aliyebuni akiwa chuoni, of course tukiweza kucommercialize chuo lazima kinufaike, lakini aliyebuni lazima anufaike. Kwa hiyo tutangaze zaidi na kuomba mwenyekiti, lakini vile vile tujitahidi kuona zile bunifu ambazo zinaweza kuingia sokoni, tunazisaidia vipi kuingia sokoni. Bunifu zinaweza zikawa milioni zikaingia sokoni 5, wala sio hasara. Ndio maisha yanavyokwenda duniani, kwamba hatimaye zitakuwepo bunifu ambazo zitaingia sokoni na zitasonga mbele. Jitihada za kubuni zitaendelea, za uvumbuzi zitaendelea, za tafiti zitaendelea. Ni ngapi zinakuja kuingia sokoni duniani? Sio 100%, ni asilimia ndogo, lakini unahitaji wao wengi ili chance ya kuongeza idadi ambazo zinaingia sokoni zitakuwa kubwa hivyo. Nashukuru sana chuo chetu cha Arusha cha teknolojia na taasisi yetu ya teknolojia ya Dar es Salaam. Wote wameanzisha kampuni tanzu kwa ajili ya kucommercialize ubunifu uliofanyika. Kampuni tanzu ili wasiondoke kwenye jukumu lao kubwa la kufundisha. Maana ndio kazi kubwa ni kufundisha vijana wetu na kufanya ubunifu na kufanya utafiti. Sasa na tuliongea wakati ule nilipita nikasema hivi, jamani, tunanunua sana mapikipiki haya. Spare zipi tunazinunua mara nyingi? Tuangalie ni spare zipi tunanunua ili tuanze kuzifabricate, tuanze kupunguza gharama as a route towards producing our own products. Nimefurahi sana nilivyopita pale Datech, Profesa Ndomba yuko wapi sijui. Alinidaka, nilikuwa sijapangiwa kwenda kule, kanionyesha tayari wameanza kufabricate baadhi ya parts zinazotumika kwenye mahospitali, kwenye vifaa vya hospitali, hivyo kwamba hatutakuwa na haja ya kuviagiza tena. Sasa na wameanza kuviuza tayari, wameniambia kwenye mahospitali. Nadhani hiyo kazi lazima tuendelee nayo, kwa sababu nchi yetu inabaki nyuma kwa sababu ya teknoloji tu. Tunapitwa kwa sababu ya teknoloji, tulitawaliwa kwa sababu ya teknoloji. Sisi tukitumia mikuki na mishale, wenzetu wakaja na bunduki, gunpowder, wakati overpower. Zelensky tulimpiga pale, si ndio? Mkwawa alimtundika wale jamaa wa Jerumani, tandika kabisa kabisa, wakakimbia, wakaongeza idadi ya bunduki tu. Sisi silaha gani tulikuwa nazo? Teknolojia hatuna. Kwa tumetawaliwa kwa sababu ya teknolojia, tuko nyuma kimaendeleo kwa sababu ya teknolojia. Jukumu letu kwenye teknolojia ni kubwa sana, kuhakikisha kwamba tunafanya technological transfer, tunafanya ubunifu na tunapeleka watu kwenda nje kwenda kuiba. Sio kuiba bwana, kwenda kutafuta teknolojia nyingi zaidi. Wakiiba sio mbaya, lakini kwenda kutafuta teknolojia nyingi zaidi kuja kueleza nchi zetu. Au sio jamani? Hiyo ni muhimu kwa sababu wenzetu wanaendelea kwa sababu hiyo, na sisi hatuwezi kubaki nyuma. Sikutaka kusema sana na nadhani nimeshaongea sana. Kwa hiyo mimi labda niwashukuru tena sana na NACTVET, narudia tena. Mwenyekiti, Profesa, kama ndivyo mwendo wenu huu na hiki mnachokifanya mkikiingiza huko kwenye kwenda kuangalia ubora na kuangalia mitaala vizuri, kuongeza ujuzi, relevance kama alivyoagiza rais wetu, kwa kweli naona mwanga mkubwa sana mbele yetu, na naomba muendelee, niwatie moyo, iwe ndio safari yetu ya kwenda hivyo. Na washiriki wote tena nawashukuru sana, nawashukuru sana waheshimiwa wabunge mliokuja mkatushika mkono na kukaa na sisi. Tunafarijika sana mnapokuwa hapa kuona mambo tunayoyafanya, kwa sababu tukiyafanya, wanasema mshumaa usiuwashe ukiweka chini ya meza, watu hawajui mambo mazuri yanayofanyika. Kwa kuja hapa na nyinyi mnaona jitihada wanazofanya taasisi zetu, na pale mnapodhani tunahitaji kujiongeza, mnatueleza, tutazidi kujiongeza. Jamani, nawashukuru sana. Sasa tutahitimisha shughuli alivyoniambia MC kwa kutoa zawadi, lakini kwa kutamka tu maonyesho yetu leo ndio atafikia hitimisho lake. Asanteni sana.